The Jubilee Party National Delegates Conference Friday offered a platform for former President Uhuru Kenyatta to hit at the current administration, saying he had warned Kenyans.
Many of the gains we had in the past have been eroded.
Karibu Kindiki.
And this has rattled Kenya Kwanza leaders allied to President William Ruto. Uhuru now on the receiving end from the leaders. Firing from all cylinders, the leaders have accused Uhuru of leaving behind a limping economy that has left President Ruto with no choice than to fix it.
We have not told Kenyans you are the problem. Tulikuwa tunajaribu kulipa madeni ambayo wewe ulikopa na ingine ulikopa na ukaingiza kwa miradi yako.
Nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima hatukushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi ingine tena na huwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia.
Former President Uhuru Kenyatta had accused Kenya Kwanza of removing the Linda Mama initiative, but in a quick rejoinder, Deputy President Kithure Kindiki is accusing Uhuru of not being sincere, as the Linda Mama was now part of SHA scheme.
Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes.
Tunaita linda jamii, sio linda mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo.
Umekuwa na wakati wako, umkubalie Mheshimiwa William Ruto afanye kazi, na nakuombea upate afya, uone ile mabadiliko itafanyika katika Kenya chini ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Kuwa mstaarabu kama Mheshimiwa Moi ama Mheshimiwa Kibaki. Anapatia nafasi marais wale wengine kuongoza bila kuchochea.
The legislators have now threatened to initiate a law that will lock out retired presidents from political activities.
Na ikiwa ataendelea kuundermine the deputy president, the President William Ruto, some of us will deal with him, will handle him, because we know his time is over. He should respect President William Ruto.
Tunataka kuambia rais aliyestaafu, you should be a gentleman. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani, unazunguka South Sudan kutafuta amani. Saa hii ungekuwa Congo kutafuta amani. Wacha kusumbua nchi.
Kenya Kwanza now wants the former president to focus on his own shortcomings rather than commenting on the current administration's performance. Daniel Kariuki, KTN.